Ladies and gentlemen, wherever you are, hope you are well or you are doing well. I'm also doing well here. And my name is DZ Omokenya. This is where we analyze politics every day to show you how things are in Kenya and even outside Kenya. I'm requesting you, if today is your first time to watch our videos, or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe. There is a button down here of subscription. Press on it so that you can subscribe to our YouTube channel and ring the bell to be notified once we upload videos on this YouTube channel, and you'll be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. I'm humbled and I'm requesting you again to share this content to WhatsApp groups, on Facebook, so that many people to have this clip and watch. Nataka kuzungumzia jambo ambalo limeonekana kutoeleweka vizuri. Waswahili walisema Mungu si Athumani. Hatuwezi fanya mchezo mbele za Mungu, na huo ndio ukweli halisi wa mambo. Sasa penye tumefika, mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, baada ya Rais mtukufu William Ruto kuonekana kudaiwa kupinga baadhi ya sheria, mtumishi wa Mungu kwa jina Apostle Kefa Mikaya wa Christian Restoration Foundation Church International amejitokeza wazi na kudai kumlaani William Ruto kwa kutotii sheria na kutotii ile Biblia ambayo aliinua juu wakati aliapishwa kama rais humu nchini. Maana anasema ya kwamba William Ruto ambaye ni rais wa Kenya mtukufu ameenda kinyume na vows ambazo alizotoa wakati wa uapisho. Na akasema mengi yanaenda kuonekana katika serikali hii, na si maneno yangu, maana anasema ujenzi wa nyumba ambao unatiliwa mkazo na kulazimishwa kwa Wakenya, hizo nyumba zinaenda kuanguka kwa sababu zimesimamishwa kutoendelea, maana makaa ambayo yanaendelea si halali humu nchini. Haya ni baadhi ya maneno ya Apostle Kefa Mikaya wa Christian Restoration Foundation Church International aliweza kuyazungumza, na si mimi nimezungumza. Tuyasikize.
Niko na ujumbe kwako Mr. President. Nilikuona ukiwa kwenu Uasin Gishu ukiongea na kiburi ya hali ya juu, alafu ukaenda ukachukua mawe ukawekelea, ukasema unazindua House of Levy au Sirevi whatever. Sitaki kujua hiyo jina. Hizo nyumba ukitaka kujua mimi ni nabii, sitaenda sikibika saa ile mnaenda kukorogea, iende ground floor, second floor, sitawafunika kwa sababu huku sisindua na sheria. Ulienda against the Bible yenye uliinua majuu, ukasema hi William Samoei Ruto, ninaapa nitaheshimu katiba ya Mungu, oh my God my friend, kwa sababu umeshindwa na umeanzia Uasin Gishu, umekuja Nyandarua kwa ndugu zetu kutoka mlima. Yani unataka sasa, yani you are in campaign mood, then you call yourself a president. Nilikuwa promise kukulima naye nitakulima round hii. I promise you in the name of the Father, Son and the Holy Spirit, unless Mr. William Ruto Uheshimu neno la Mungu, uheshimu katiba. Na ndio maana sasa umeanza kupanda mbegu mbaya. Maana Wagalatia, nimeshinda nikikurudia, Wagalatia chapter number 6 verse number 7 inasema apandacho mtu ndicho atavuna. Saa hii umetupandia mbegu gani? Ni vile mimi ni pastor, ningekuwa tu saa hii mimi ni mlevi, ni mtu tu wa kawaida kanogo Kenya gajui Yesu, nakwambia siwezi hata nikistakiwa. Siwezi enda mahakamani. Either mukuje munichukue na wheelbarrow na munifunge na makamba munifurute. Why am I saying this? Kama unaweza enda mahakama imesimamisha ujenzi wa nyumba, wakasema it is unconstitutional. Wewe ambaye ndio umekalia kiti, umeenda kuzindua miradi, yani na kiburi ya hali ya juu. Nikupatie maandiko imenikujia, wacha nikuonyeshe vile Mungu atakufanya. Nitaenda kitabu cha Obadia nikuonyesha haraka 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 haraka. Obadia, nakwambia Mr. President bwana, sijui ni Mr. President ama ni Mr. What. Acha nikusomee kitabu cha nini? Cha Obadia chapter number 1 verse number 3. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Wewe ukae katika pango la majabali, mwenye makao yako juu sana, asemayo moyoni mwake, ni nani atakaye nisusa? Sasa sikia verse number 4, Mr. William and Rachel and Mr. Gachagua and Dorcas, musikie hii na muisome na watoto wenu. Ujapopanda juu kama tai, ujapo kuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakususa kutoka huko, asema Bwana. Sasa si mimi nakususa, huyu Mungu aliyekuumba akisema usiende choo kuanzia saa hii, hautaenda choo. Akisema hutaamuka kwa kitanda. Hivi karibuni mimi nashangaa kwa sababu umekataa kuheshimu mahakama. Nilichelewa kidogo kwa sababu ya kazi mingi kutoa hilo, yani kuleta hii unabii kwa mitandao. Niliitoa kwa kanisani kwetu tarehe 31 usiku. So leo hii nimeona mawakili worldwide wamevaa nguo nini, ribbon ya purple na shati za white, wana demonstrate vile umewatukana, vile umewaita wakora. Hata mimi nitakwambia kama Okiya Omtatah, sio watache useme fulani ni corrupt, fulani ni corrupt, fulani ni... Sasa unaogopa nini? Halo? Kama unajua wako corrupt, ni wewe unajua vile uliwaonga wakakuweka kwa kiti. Sasa ni Mungu anakuexpose. Biblia inasema kama vile mtu anenavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. So whatever you are telling us about corruption, nani mwanzilishi wa corruption? Nyinyi na former president ambaye ninampenda na ninampenda kwa sababu alitubu. Sasa unaanza kusema handshake ndio sijui iliharibu nini, handshake sijui ikafanya nini. Sasa wewe, sasa who is this man? Maana Biblia inasema heri wapatanishi, si upatanishi wa Kenya ndugu. Ama nikusomee hili neno ndio ikawa, lakini sasa mtu wa kusikia sijui kama unasikianga ama usikiangi, nitakusomea. Nimekuambia sitaki kukasirika, maana niko live online. Sasa sitaki maneno, nikusomee tu maandiko. Wacha tuanze kitabu cha Matthew 5 verse number 7. Heri wenye rehema, maana hao wataitwa watapata rehema. Mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Twende mstari wa 9. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Hii mstari wa 9 ndio ilifanya nipende Uhuru Kenyatta. Mulikuwa mumeapa na Uhuru mukasema no handshake, no what. Hata wewe si ulikuwa na hapa hivyo. Hakuna handshake, hakuna kusalimiana na huyu mtu wa vitandawili. Sawa, mliongea hivyo. Baadaye 2018 ikakustua. Ukaona mzee wameenda sababu Uhuru Muigai Kenyatta ako na roho ya utu. Raila ako na roho ya utu. Akasema Kenya is bigger than Raila. Kenya is bigger than Uhuru. Wakasalimiana. Mambo kama sio Uhuru alisalimiana na Raila, wewe kisirani yako unakwanga kama ni mbaya ni mbaya. Halo mpendwa, mimi sioni uokovu ndani yako. Even God Akiketi hapa atakwambia uokovu uliacha kwa ile high school. Uliacha kwa ile high school mahali ulikuwanga mkubwa wa CU. Mimi sioni. Na nitakuja kukuelezea Mungu akiniruhusu ya kwamba mtu anaweza kuwa anataja Mungu lakini hajui aliachwa na Mungu. Samson alipomwambia Delila siri, Biblia inasema hakujua kwamba Bwana mwamwa. Wewe mahali ninajulianga uliachwa na Mungu, uko na kisirani plus kisirani, hautaki kusikia mahakama yenye ilikupatia ushindi ikakwambia ni wewe umeshindwa, ukapewa kisu, unaanza kupanda mbegu mbaya, ati Wakenya waanze kudharau katiba, waanze kukataa kuheshimu mahakama. Mimi nimemalizana na wewe. End of this month, kutana na mwenye mbingu na nchi. Si mimi nakutishia, mwenye mbingu na nchi, mwenye kunipa hii prophecy.
Umeyasikia hayo? Sisi si yetu. Hayo ni matamshi ya mtumishi Apostle Kefa Mikaya wa Christian Restoration Foundation Church International. Let's meet in the next video. Bye bye and be blessed. Na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa YouTube channel yetu na like na comment if possible, na kama uko na grupu moja mbili tatu, unaweza kushare this content ili kuwafikia wengi. Asante na Mungu azidi kuwabariki. Asante.